Dakika 90 zimetamatika.
Ya, ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilikuwa ni mechi nzuri kuanzia tactical approach ya mwalimu Steve Barker, namna ambavyo amefanya good selection ya kikosi, wachezaji wapya zaidi ya watano amewaanzisha leo kwenye kikosi cha kwanza, lakini Libasse Gueye, mchezaji mwenye miaka 22, mchezaji kutoka Kameruni, mchezaji bora wa mashindano ya CHAN msimu uliopita, wote player, leo ameonyesha uwezo, ameonyesha ubora na ameonyesha kwa nini Simba imetoa milioni 700 kumnunua Libasse Gueye. Angalia ambavyo ana uwezo wa kumiliki mpira, angalia uwezo wake wa kukimbia na mpira, angalia uwezo wake wa kupiga chenga, uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho na uwezo wake wa kufunga. Ni zaidi ya mita 45 nje ya boksi, Libasse Gueye ameweza kufunga bonge moja ya goli na akaitanguza Simba kwa kuongoza goli moja dhidi ya Mashujaa, na leo ndio ameibuka kuwa man of the match. Angalia ambavyo anafanya ile quickness, sharpness, turning ya mpira eneo ambapo kuwepo. Angalia uwezo wake wa kupiga zile kutumia inner half space kuzalisha nafasi kwenye eneo la juu. Angalia uwezo wake wa kupiga zile inner penetrative pass kwenye eneo la juu la mstari wa juu la ushambuliaji. Wow, fantastic. Huyo ndo Libasse Gueye ambaye kila mwana Simba alikuwa anamuimba Libasse Gueye, na leo ndio man of the match. Lakini uangalie Anicet Oura, wow, Ivorian player huyu, mchezaji mwenye miaka 27, mchezaji ambaye ana uwezo kucheza namba zaidi ya tano kwenye eneo la juu, maana yake attacking area. Ukimchezesha kama winga ya kushoto, orthodox player ana click. Mcheza kama winga ya kulia, inverted player anaweza kukliki. Lakini ukimchezesha kama side namba 10, kiungo mshambuliaji, attacking midfielder ana click. Ukimchezesha kama central midfielder namba 8 pia anaweza akakliki. Lakini pia the rest ukimchezesha kama kiungo mchezaji central striker pia anaweza kahudumu hivyo. Anicet Oura is a man to watch. Ni bonge moja mshambuliaji ambao klabu ya Simba tumepata.
Kuna watu wanasema kwamba Libasse Gueye ni kama Messi fulani ambaye amezaliwa kwenye ligi ya NBC. Unaungana nao?
Yes, of course. Uwezo wake wa kutumia mguu wa kushoto, left footer is a golden foot. Ni mchezaji mzuri ambaye ukimwangalia ana sifa zote za kuitwa mchezaji bora. Ukimwangalia Lionel Messi alivyokuwa pale Barcelona, kuna ile tunasema triangle style of play. Manake Xavi Hernandez, Andre Iniesta juu yake acheza Lionel Messi. Ndivyo ambavyo Libasse Gueye anacheza kwenye pattern ya 3, manake Libasse Gueye kwenye eneo la juu, katikati la Clatous Chota Chama, kulia kwake anacheza Yusufu Kagoma kwenye eneo la utatu mtakatifu. Kwa hiyo hata type of play Libasse Gueye is like Lionel Messi. Because this is a new Messi amekuja Simba Sports Club na tunatarajia makubwa kwenye mechi ya Jumapili dhidi ya Esperance de Tunis.
Anatoka mchezaji beki ambaye alikuwa kapteni lakini anaingia Chama anakabidhiwa kitambaa.
Usinga.
Usinga.
Yes.
Watu wanajiuliza bana, Chama mbona alienda amerudi, kwa nini Usinga?
Is a senior player kwenye NBC Premier League. Nobody knows, ana miaka zaidi ya 8 sasa NBC Premier League, na kwa klabu ya Simba amekaa miaka 7. Kwa hiyo kwa wachezaji walioko ndani leo hakuna mwenye umri mrefu zaidi ya Clatous Chota Chama. Uongo?
Kweli.
Yes, that's why ndio maana alishinda lock akadecide kumpa Usinga Clatous Chota Chama mara baada ya kutolewa nje. Hiyo ndio heshima aliyopewa leo Clatous Chota Chama.
Duchu Kapombe, kuna wanasimba wengi bado wanadhani kwamba hawajapata mbadala mzuri wa Kapombe pale ambapo wanahitaji pengine kuswichi mchezaji apumzike au hata atakapoumia. Wanasimba mna nini?
Ukimwangalia Shomari Kapombe ana kila kitu kwenye maisha ya mpira wa Tanzania. Fullback namba 2 bora wa muda wote ni Shomari Kapombe, amesha prove hivyo, umeelewa vizuri. Lakini mbadala wa kuwa na Duchu bado kwa Shomari Kapombe bado sio sahihi. Tunahitaji namba 2 mwingine zaidi ya Duchu anaweza kuchuana Shomari Kapombe akampa ushindani ili tukawa na namba 2 wawili wategemezi bora zaidi ya Duchu ambaye tunaye. Duchu ana madhaifu matatu. Kwanza, akipanda juu kwenye overlap kwenye eneo la flank anachelewa kurudi kwenye natural position kuzuia nafasi yake. Kwa matokeo yake anampa kazi kubwa Wilson Nangu au Rushine De Reuck kwenda kuclear makosa yake kwenye eneo lake. Lakini uzuri wa Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, aki overlap, aki anticipate kwenye eneo la flank anawahi kurudi kwenye kuzuia kwenye eneo lake. Lakini uzuri mwingine wa Shomari Kapombe versus Duchu ni kwamba Shomari Kapombe ana uwezo wa kupiga cross za mwisho ambazo zinaweza zikazalisha goli tofauti na Duchu. Lakini Kapombe pia ana uwezo wa kupiga chenga akatumia inner half space kuzalisha nafasi za juu na hatimaye washambuliaji wakafunga, tofauti na Duchu.
Na ndio maana unaona anafanya makosa mengi. Kwa hiyo to me nikishauri bodi ya kuongeza Simba ni kwamba waongeze namba 2 sahihi zaidi ya Duchu kuja kuchuana Shomari Kapombe ili klabu ikamilike kwa kila idara.
Hilo koti ulilovaa ulitarajia leo mnashinda?
Ili koti tumevaa ni mimi huyu pamoja na ndugu yangu mwingine tumevaa kwa sababu tunajua leo ilikuwa ni special match. Is a special game today. Ni game kubwa ambayo ilikuwa inamkaribisha Libasse Gueye kwenye NBC Premier League. Ladies and gentlemen, Libasse Gueye amekaribishwa rasmi kwenye NBC Premier League na kwa mara ya kwanza, for the first time, mechi yake ya kwanza amegusa miguso 12 ndani ya 14 zone kwenye box ya mpinzani na mguso mmoja ameweza kuingia wavuni akapata goli ambalo limemfanya kuwa man of the match.
Watu wanasema penalti ila ilikuwa penalti.
Wewe penalti halali kabisa, sema Kibu Denis mtoto wa Kigoma, ndugu yangu yule amekosa penalti lakini haikumtoa mchezoni, ni sehemu ya mchezo. Hata Dr. Mohamed Hamisi mzee wa Cuba juzi amekosa penalti mara mbili.
Wacha bana. Kwa ndio kawaida yenu kukosa.
Mara mbili. Kawaida kawaida tu. Hata Ibrahim Diaz alikosa penalti. Kwa leo tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu. Tulikuwa tuna ukame wa kushangilia alama tatu. Leo Mungu amesaidia, timu imerudi kwenye ubora wake. Ukiangalia wachezaji 7 ambao tumesajili dirisha dogo, wow, yes, unaweza kuona kwamba okay, klabu ya Simba direction yao ikoje. Ukiangalia Nickson Kibabage kama ingizo la fullback namba 3, ukimwangalia Kasari Mamadu kuna eneo la goalkeeping, muangalie Taura kuna eneo la center back, muangalie Ligese Back kuna eneo la attack midfielder, muangalie Anset Yaula kuna eneo la attack midfielder, lakini muangalie mchezaji kama Ino Jospin Liomba ambaye alikuwa juu pale jukwani, huyu mkongomani ambaye amesajiliwa siku ya jana kwa ufadhili wa Jeruti, Rogasira Joseph mkurugenzi wa mtendaji wa Jeruti. Ni wachezaji ambao ukiangalia quality performance na huko walikotoka wanakupa picha kama Simba hii inakwenda kuwa Simba hatari na inshallah tunakwenda kufuzu hatua ya robo finali ya CAF Champions League.
Tutarajie ongezeko la wachezaji wengine.
Of course yes, kwa sababu bado masaa 24 kufungwa kwa dirisha dogo. Dirisha dogo inafungwa kesho kutwa. Bado masaa 8, kesho kutwa saa 6 usiku. Manake anything can happen hapa katikati between leo, kesho na kesho kutwa.